Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Tunaendelea na darsa yetu ya USUULUL-FIQH, na leo tuko katika topiki almubayyanu au almubayyinu. Tunapolitazama hili neno almubayyanu au almubayyinu, tukisema almubayyanu bilfathi, kwa kuitia fatha ye, bimaana albayyin alwadih, lina maana ya kitu kilicho wazi. Wa huwa almuqabilu lilmujmal, nalo neno hilo liko kinyume na mujmal, kwa sababu mujmal ni kitu ambacho hakijakaa wazi, lakini almubayyanu ni kitu kilichowekwa wazi. Kwa hiyo tunaposema almubayyanu bilfathi, kwa kuitia fatha ye, bimaana albayinu alwadhihu, neno hilo linakuwa na maana ya albayinu, ambapo tafsiri yake ni kitu kilicho wazi. Wa huwa almuqabilu lilmujmal, nalo neno hili liko kinyume na mujmal, kwa sababu mujmal ni kitu ambacho hakijafafanuliwa. Kwa hiyo tunasema almubayyanu li'annahu almuttadhahu ma'anahu, kwa kuwa ni neno lililowekwa wazi maana yake. Fala yaftaqiru ila bayani min kharij, basi halihitaji ufafanuzi kutoka nje. Tunasema almubayyanu li'annahu almuttadhahu ma'anahu, kwa kuwa neno hilo imewekwa wazi maana yake. Fala yaftaqiru ila bayani min kharij, basi haihitaji ufafanuzi kutoka nje. Wayusamma albayanu aidha, na huitwa albayani pia, unaweza ukaita hivyo. Tukiangalia b walmubayinu, na tukitazama kwa mubayinu bilkasri, kwa kuitia kasra ye, walmubayinu na mubayyin bilkasri, kwa kuitia kasra ye, ala zinati ismi fa'il, inakuwa ni katika uzani wa jina la mtendaji. Ukisema mubayyin ala zinati ismi fa'il, ni juu ya uzani wa jina la mtendaji. Huwa almuwaddihu liijmali almujmal, nacho ni kile ambacho kinaweka wazi ijmali ya mujmal. Nacho ni kile ambacho kinaweka wazi ijmal ya mujmal, au kinaweka wazi yale yaliyokusanywa katika mujmal. Sawa. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi juu ya neno almubayyanu au almubayyinu, wakasema alkashifu anil muradi min alkhitabi, ni kile kinachoweka wazi kinachokusudiwa kutokana na khitabu. Khitabu ni maelezo ambayo yamekuja kwenye Qur'ani au yale maelezo yaliyokuja katika Sunna.
Kwa hiyo inapopatikana bayani katika Qur'ani au ikapatikana katika Sunna, sasa hiyo bayani alkashifu anil muradi min alkhitabi, ndio yenye kuweka wazi kinachokusudiwa kutokana na khitabu. Wa ala hadha, na juu ya hili, daraja aktharul usuliyin, wakaenda zao wanawachuoni wengi wa USUULUL-FIQH-HI. Wa ala hadha, na juu ya hili, daraja aktharul usuliyin, wakaenda zao wengi miongoni mwa wanawachuoni wa USUULUL-FIQH-HI. Fakhassul bayana, wakaihusisha bayani, biidahi ma fihi khafa'u, kuwa ni kuweka wazi yale mambo ambayo ndani yake kuna kificho. Wa minhum, na miongoni mwao hao wanawachuoni wa USUULUL-FIQH-HI, man yatliquhu ala kulli idahi, wapo wanaoitumia hiyo bayani juu ya kila kilicho wazi, juu ya kila kilichokaa wazi, juu ya kila kilichokaa wazi. Sawaun taqaddamahu khafa'un, ni mamoja hiyo bayani imetanguliwa na uficho amla, au haikutanguliwa na uficho. Maadhari tu kitu kimebainika au kimekaa wazi, wao wanaita ni bayani. Ibara hiyo iwe imetanguliwa na uficho au haikutanguliwa na uficho, maadhali ni kitu kilichokaa wazi, wao wanaita bayani, baadhi ya wanawachuoni wa USUULUL-FIQH. Sasa tutazame ma yaqa'u bihi albayan, yale mambo ambayo bayani inatuka kwayo. Ma yaqa'u bihi albayan, yale mambo ambayo bayani inatuka kwayo. Yaqa'u albayanu bilqawli taratan, inatuka bayani kwa kauli wakati mwingine. Wa bilfi'li taratan, na kwa kitendo wakati mwingine. Wa bihima maa, na kwa vyote hivyo viwili pamoja wakati mwingine. Yaqa'u albayanu bilqawli taratan, inatuka bayani kwa kauli wakati fulani. Wa bilfi'li taratan, na kwa kitendo wakati mwingine. Wa bihima maa, na kwa vyote viwili pamoja hupata ikatuka hiyo bayani, ima kwa kauli au kwa fi'li. Waqad yakunu bitarki alfi'li, na kwa hakika hupata ikawa ni kwa kuacha tendo. Waqad yakunu bitarki alfi'li, na kwa hakika hupata ikawa ni kwa kuacha tendo. Liyadulla ala adami alwujubi, ili ijulishe juu ya kutokuwa wajibu. Liyadulla ala adami alwujubi, ili ijulishe juu ya kutokuwa wajibu. Albayanu bilqauli, tuitazame bayani kwa kauli. Albayanu bilqauli, tuitazame bayani iliyokuja kwa kauli. Kitabun bikitabi, ni Qur'ani kwa Qur'ani. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, illa ma yutila alaikum, isipokuwa kile kilichosomwa juu yenu. Illa ma yutila alaikum, isipokuwa kile kilichosomwa juu yenu. Fahadha mujmal, Maneno haya ya Allah ni mujmal, hayakufafanuliwa. Bayanahu Allahu, ameyafafanua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, hurrimat alaikumul maitatu waddamu, mumeharamishiwa nyamafu na damu. Kwa hiyo utaona illa ma yutla alaikum, aya hii ni mujmal, lakini aya hii hurrimat alaikumul maitatu waddamu ni mubayyinu. Imekuwa mubayyinu kwa sababu ndio imekuja kufafanua ule umujmalu uliokuweko kwenye aya iliyotangulia, kile kilichojificha katika aya iliyotangulia. Kwa hiyo hiyo tunasema kitabu bikitabi, ni Qur'ani kwa Qur'ani. Namba mbili, kitabu bisunna, ni Qur'ani kwa sunna. Albayanu bilqauli inaweza ikawa kitabun bisunna, ni Qur'ani kwa sunna. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa atu haqqahu yawma hasadi, na toeni haki yake hayo mazao siku ya kuvuna kwake. Namna ya utoaji aya hii haikufafanua. Kwa hiyo aya hii ni mujmal, sababu haikufafanua watoe vipi. Sawa bana, ndio maana anasema fahaquhu mujmal, basi hili neno haquhu lililokuja katika aya ni mujmal. Bayanahu sallallahu alayhi wasallam biqaulihi, amefafanua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake aliposema fima sakati samaul ashru, katika yale mazao yalonyeshelezwa na mvua unatakiwa utoe al-ashru. Wa fima suqiya bin nadhi nisfu al-ashri, na yale mazao ambayo yamenyeshelezwa kwa gharama utatoa nusu ya ashru, nusu ya kumi. Na tutakuja kutazama kwenye somo la zaka huko al-ashru ni kiwango gani. Wamehitalafiana wanawachuoni katika ashru, wengine wanasema alfasai, mi'atu sa'i, kuna kauli nyingi, lakini mahalu shahidi tunachokikusudia sisi, namna ya utoaji, aya ya Qur'ani haikuwa imeweka wazi. Kwa hiyo neno haqqahu ni mujmal, bayanahu, akalifafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema fima saqati samau al-ashru wa fima suqiya bin nadhi nisfu al-ashri. Sawa eh? Sasa hiyo ni bayani kitabu bisunna. Albayanu bilfi'li, tutazame bayani kwa kitendo. Maana tumeona albayanu bilqauli, sasa tutazame albayanu bilfi'li. Yakunu bisurati al-amali, inakuwa ni kwa sura ya kufanya kitendo au ya kufanya matendo hasa. Yani pana mambo ambayo yanakuwa ni mujmal, hayajafafanuliwa, lakini yanakuwa yanafafanuliwa kwa vitendo. Ndio ukatolewa mfano kasalatihi sallallahu alayhi wasallam fawqa al-mimbar, kama vile swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoiswali juu ya mimbar, liyubayina linnasi, ili awafafanulie watu namna ya kuswali, kwa sababu amri ya sala ndani ya Qur'ani imekuja hali ya kuwa ni mujmal, haikuelekezwa ndani ya swala tuswali vipi, adhuhuri tuiswalije, la asri tuiswalije, magharibi tuiswali vipi, isha tuiswali vipi, na ni raka ngapi. Hayakuja maelezo hayo ndani ya Qur'ani, ni raka ngapi na ziswaliwe vipi, haikuja hivyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua kwa vitendo, kasalatihi sallallahu alaihi wasallam fawqa almimbar, kama swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoswali juu ya mimbar, liyubayina linnasi, ili awafafanulie watu, awawekee wazi watu. Walidha qala lahum, na kwa sababu hiyo ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na maana aliwafafanulia, aliswali mbele yao, kufafanua ile ijmali iliyokuweko kwenye aya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alifanya kwa vitendo hasa, kwa hiyo inaitwa albayanu bilfi'li. Wa kaqat'ihi yadu sariqi min alku'i, na kama vile kukata kwake mkono wa mwizi kwenye maungio haya, kwenye kiwiko hiki.
Kuliko naam.
Walikuwa maelezo yalikuja katika Qur'ani, as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke basi kateni mikono yao.
Naam.
Haikuelekezwa wakatwe akatwe wapi, aya haikuelekeza. Kwa hiyo maelezo yalikuja hali ya kuwa ni mujmal. Sasa Mtume akakata kwa kitendo, alipoiba mtu akamkata kwenye kiweko.
Kwa kitendo.
Kwa hiyo ina maana akafafanua kwa vitendo ile ijmali iliyokuweko kwenye aya.
Naam. Kwenye aya.
Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Aha. Nafikiri imekaa wazi kabisa.
Naam. Wazi.
Haya, wayakunu bilkitabati, na bayani inaweza ikaja kwa maandishi, kwa barua. Kakitabatihi sallallahu alayhi wasallam, kama vile kuandika kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, asnani zakati, maelekezo ya kutoa zaka, liumalihi, kwa watumishi wake, alaiha, juu ya hiyo zaka. Aliandika kabisa Mtume sallam kwa maandishi namna ya zaka inavyotolewa kwa wale watumishi wake wanaokwenda kugawa zaka au kuikusanya zaka.
Naam.
Sawa eh? Kwa hiyo hiyo inaitwa ni bayani bilkitaba. Wayakunu bil ishara, na bayani pia inaweza ikawa kwa ishara. Wayakunu bil ishara, na bayani inaweza ikawa kwa ishara. Ka kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ashaharu hakadha wa hakadha wa hakadha, mwezi bwana ni idadi hii na hii na hii. Mwezi hesabu yake ni hii na hii na hii. Au unaweza kusema ashaharu hakadha wa hakadha wa hakadha, mwezi ni hivi na hivi na hivi. Wa ashara bi asabi'i yadaihi, na akaashiria kwa vidole vya mikono yake miwili. Kwa hiyo akaashiria mara ya kwanza kwa vidole vya mikono yake miwili, vidole vyote, na akaashiria mara ya pili kwa vidole vyote vya mikono miwili, na kwa mara ya tatu sasa unaambiwa waqabadha al-ibhamu fi thalitha, na akakikunja kidole gumba kwa mara ya tatu. Mara mbili zote ilikuwa ni vidole vyote, lakini kwa mara ya tatu ikawa ni vidole vyote, lakini akakunja kidole gumba, yaani akimaanisha ashaharu 29 yauma, mwezi ni siku 29.
Vyote.
Sawa sawa.
Naam.
Hiyo ni albayanu bil ishara, eh? Albayanu bitarki alfi'li, bayani kwa kuacha tendo. Bayani kwa kuacha tendo. Katarkihi sallallahu alayhi wasallam at-tarawih fi Ramadhan, kama vile kuacha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Baada an faalaha, baada ya kuwa aliifanya hiyo tarawehe, aliiswali. Wakatarkihi lwudhu, na kama vile kuacha kwake kutawadha, mimma massati naru, kutokana na kula kile chakula kilichoguswa na moto. Mimma massati naru, kutokana na kula kile chakula kilichoguswa na moto, sababu alikuwa kila chakula kinachoguswa na moto yeye anatawadha, lakini baadaye alikuja kuacha kufanya hivyo.
Naam.
Mimma dalla ala adami alwujubi fihima, miongoni mwa kile kinachojulisha juu ya kutokuwa ni wajibu katika kuyafanya hayo, juu ya kile ambacho kinajulisha juu ya kutokuwa ni wajibu katika kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo ikaja bayani kwa kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja ufafanuzi kwamba tarawehe si wajibu, kutawadha kutokana na kile ambacho kimeguswa na moto si wajibu.
Si wajibu. Naam.
Mtume akaleta bayani eh?
Sawa sawa. Allahumma salli wa sallim. Alifanya kazi kubwa.
Maratibul bayani, daraja za bayani.
Tayeb.
Maratibuhu mutafawitatun, daraja zake ni zenye kutofautiana. Fa'alaha, daraja iliyokuwa ya juu zaidi, yani daraja yake iliyokuwa ya juu zaidi. Makana bil khitabi, ni ile bayani ambayo imekuja kwa khitabu hasa, kama tulivyoona bayani iliyokuja kwa khitabu ni ile kitabu bikitabi, illa ma yutla alaikum mujmal, kisha ikaja hurimat alaikumul maitatu wadamu bayan. Kwa hiyo ni ilokuja kwa khitabu eh?
Naam.
Sawa bwana, hiyo ndio yenye daraja ya juu zaidi. Thumma bilfi'li, kisha ile ilokuja kwa kitendo. Sawa eh?
Naam.
Ilokuja kwa kitendo, mfano umekuja hapo kasalatihi sallallahu alaihi wasallam fawqa almimbar liyubayyina linnas, kama vile kuswali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbari ili awabainishie watu. Hiyo ni daraja ya pili. Sawa eh?
Naam.
Thumma bil ishara, kisha ni ile bayani ambayo imekuja kwa ishara, kakaulihi sallallahu alaihi wasallam ashahru hakadha wa hakadha wa hakadha, wa ashara bi asabi'i yadaihi, akaashiria kwa vidole vya mikono yake, wa qabadha al-ibhama fi thalitha, na akakikunja kidole gumba kwa mara ya tatu. Hiyo bwana ni daraja ya ngapi hiyo? Ya tatu eh? Thumma bil kitaba, kisha daraja ya nne ni kwa maandishi eh? Kwa maandishi ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaandikia masahaba wake maelekezo ya zaka. Sawa eh? Maelekezo ya nini? Maelekezo ya zaka. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa leo tutahishia hapo.
Wa maalum.
Wa maalum, na kwa namna inavyojulikana, anna tarka qasdan fi'il, kwamba kuacha ni kukusudia tendo pia, kwamba kuacha ni kukusudia nini? Ni kukusudia tendo, si ni kuacha tendo fulani bana. Ndio kukusudia tendo namna inavyojulikana.
Kusia tendo.
Tuko pamoja shekhe wangu eh?
Wacha ni kusudia tendo sawa.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.